Ndoa nyingi sana za mastaa. So pia Diamond Platnumz kuna uwezekano mwaka huu kuoa?
Na sasa swali hilo nadhani mngeuliza Diamond, mimi sidhani kama kabla kuna siku ataoa mwenyewe atakapoamua, mimi nataka kuoa ataoa, na tumuombee dua aoe, kwa sababu ndoa ina raha.
Kabina ingia mkono wako.
Mimi hapa ina raha.
Ya kweli.
Unaonekana kaka.
Maybe na pia.
Mimi nataka nijue ulisema kwamba leo Zailisa atapendeza na kweli amependeza kweli kweli. Gharama zake za mavazi, japo leo uliandika kama utani kwenye ukurasa wako wa Instagram kwamba atavaa kibwaya na nini, lakini tumeona ameng'aa na wewe umeng'aa.
Ngoja niwaambie, mimi nishavuka level za kuanza kutaja hicho hicho, yani hizo ni level za watu wengi sana.
Kabina, mkono umezidi kuingia.
Mimi lazima ujue na hadhi haiba kubwa. Nianze kutaja mavazi ya huyu alafu baadaye mwanze kutupa majini. Mwacheni alichokivaa, kama mnaona amependeza sawa, ukiona hajapendeza basi, lakini sianze kusema kiatu milioni 8, wigi si la, hapana, shavuka level hizo ni za watu machale machale. Mimi nishavuka katika level hizo za kujadili mavazi na kupendeza.
Na leo unaonekana ni mtu mwenye furaha sana, yani tabasamu, lakini pia yeah.
Mwanzoni mwaka Always, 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 always. Usiseme leo, sema always, always.
Always.
Mimi sijawahi kuwa na yani always nakuwa na furaha.
Sawa sawa. Mwanzoni mwaka 2024 tulishuhudia jambo lako kubwa hapa Manara. Tunaweza tukawa sahihi tukisema umekuwa kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii, na kwako Zailisa inaweza ikawa pia kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii wenzako kwenye industry ya movie, na wao kuwa wanakubali kuolewa mara baada ya kuona utayari wenu vile.
Siwezi kusema kwamba mimi na inspire, wala siwezi na mjibia mke wangu, wala sisi hatufanye inspiration. Sisi tumeoana kwa sababu ya sheria.